Tulionayo katika Amka na BBC hii leo: Umoja wa Mataifa umekubaliana na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu kuhamishwa salama kwa raia kutoka mji wa Mariupol nchini Ukraine, huku Ujerumani ikisema itatuma silaha Ukraine.
Tunaomba guvernema yetu itie nguvu sana kusaidia wakaaji ya kuwarudisha tena kwa maeneo ambayo wenyewe walikuwa wanaishi zamani. Kongomani wanasumbuka sana kumapori, kwa wanagonjwa kila siku na njaa inawapiga kila siku.
Viongozi wa makundi ya waasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wasema wako tayari kuweka chini silaha japo kwa masharti ili kufanya mazungumzo na serikali kwa lengo la kufikiwa amani nchini humo. Katika waridi hii leo tunamwangazia Caroline Wanjiru ambaye licha ya kuugua saratani zaidi ya aina moja ana matumaini ya kuishi.
Napigana na saratani mbili ya uzazi, saratani ya damu. Lakini kwa hiyo saratani ya uzazi kumekuwa na matatizo kwa sababu madaktari wameweza kusema kwa ile saratani imefika kwa maini yangu, lakini natumai tu Mungu kwa kila kitu itakuwa sawa.
Na gumzo hii leo linaangazia changamoto za kudhalilishwa kijinsia wanazokumbana nazo wanawake katika uwanja wa siasa. Lakini kwanza nimpishe mwenzangu Martha Saranga kwanza kusomea muktasari wa habari za dunia.
Asante Caro. Umoja wa Mataifa unasema rais wa Urusi Vladimir Putin amekubali kimsingi Umoja wa Mataifa na shirika la Msalaba Mwekundu kuhusika katika kuwahamisha raia kutoka kwenye eneo la kiwanda cha chuma cha Azovstal katika mji unaozingirwa wa Mariupol. Maoni hayo yanafuatia mazungumzo yaliyofanyika Moscow kati ya rais wa Urusi na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye alisema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unakinzana na katiba ya Umoja wa Mataifa. Rais Putin alisema kuwa zaidi ya raia 100,000 tayari wameondoka Mariupol kupitia njia za kibinadamu za Urusi na kuongeza kuwa waliruhusiwa kwenda popote wanapotaka baada ya kuondoka katika mji huo. Kampuni ya Urusi Gazprom inasema itasitisha usambazaji wa gesi huko Poland na Bulgaria kuanzia Jumatano asubuhi. Nchi zote mbili zinategemea Gazprom kwa uagizaji zaidi wa gesi kutoka nje, lakini kumekuwa na sintofahamu juu ya mikataba hiyo tangu Urusi ilipotangaza kuwa gesi yake lazima ilipwe kwa rubo kuanzia mwezi huu Aprili. Sambatenzi na taarifa. Chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani kinasema wafanyakazi wake 70 walimiliki watumwa kabla ya vitendo hivyo kukomeshwa katika jimbo la Massachusetts karibu miaka 250 iliyopita. Matokeo haya yanafuatia uchunguzi wa uhusiano wa kihistoria wa taasisi hiyo na biashara ya utumwa katika bahari ya Atlantiki. Harvard inasema inanuia kuimarisha uhusiano wake na vyuo vikuu vilivyokuwa vikiwahudumia Wamarekani weusi pekee na imeanzisha mfuko wa dola milioni 100 ili kusaidia vizazi vya watu waliokuwa watumwa nchini Marekani. Mamlaka nchini Colombia imesema kwamba wanaharakati 52 na viongozi wa kijamii wameuawa katika kipindi cha miezi 3 ya mwaka huu. Hilo ni ongezeko la ghasia ikilinganishwa na mwaka jana. Lizi Masinga na taarifa.
Wengi wa waathirika wa vitendo hivyo wamelengwa kwa sababu ya kupambana na maslahi ya makundi yanayomiliki silaha kinyume cha sheria, yakiwemo ya wauzaji wa dawa za kulevya. Mkuu wa haki za binadamu nchini Colombia, Carlos Camargo, amesema ghasia dhidi ya wanaharakati ni shambulio dhidi ya demokrasia. Wanachama wa zamani wa kundi la waasi la FARC lililosambaratishwa ambao walitia saini mkataba wa amani mwaka 2016 wanasema watu wanaohusiana nao wamekuwa na wanausalama wa serikali wakilengwa kinyume cha utaratibu.
Mwanaume mmoja raia wa Malaysia amenyongwa nchini Singapore kwa kosa la ulanguzi wa dawa za kulevya baada ya rufaa ya mama yake kukataliwa. Nagathran Dharmalingam ambaye alitajwa kuwa na umri wa kiakili wa mtoto aliwekwa kizuizini mwaka 2009 baada ya kupatikana na kiasi cha heroin nchini Singapore. Mwanaume huyo alipatikana na hatia mwaka 2010 na kuhukumiwa kifo. Rufaa ya mama yake mshtakiwa ilitupiliwa mbali siku ya Jumanne. Aliomba kusimamishwa kwa hukumu kwa sababu jaji mkuu aliyesikiliza rufaa za awali alikuwa mwanasheria mkuu wakati wa hukumu ya awali. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Martha Saranga. Matangazo haya Amka na BBC yanasikika kupitia FM nchini Kenya, tega sikio kupitia Pamoja FM. Uganda ni Voice of Karamoja na visiwani Zanzibar ni Zenji FM. Aidha, kwa moja kwa moja katika mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook BBC Swahili. Karibu tena msikilizaji katika Amka na BBC ukiwa nami Caro Robi.
Umoja wa Mataifa umesema Rais wa Urusi Vladimir Putin amekubaliana kimsingi na Umoja wa Mataifa pamoja na Shirika la Msalaba Mwekundu kuhusika katika kuhamisha raia kutoka kwa kiwanda cha chuma cha Azovstal katika mji unaozingirwa wa Mariupol huko nchini Ukraine. Hatua hii inakuja baada ya mazungumzo kati ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na rais wa Urusi yaliyofanyika mjini Moscow hapo jana. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Rais Vladimir Putin amesema kuwa zaidi ya raia 100,000 tayari wamekwisha kuondoka katika mji wa Mariupol kupitia njia za kibinadamu za Urusi. Rais Putin amesema pia ana matumaini makubwa ya kupatikana suluhu kwa njia za kidiplomasia na kuongeza kwa kusema kuwa operesheni ya kijeshi katika mji wa Mariupol uliokuwa umezingirwa imekamilika.
Там ситуация сложная.
Hali huko ni ngumu na labda ya kusikitisha, lakini si rahisi sana. Nimezungumza na rais wa Uturuki Erdogan. Alizungumza kuhusu ukweli kwamba operesheni za kijeshi zinaendelea huko. Hakuna tena mapigano, yamekamilika. Hakuna uhasama huko Mariupol, wamesimamisha.
Боевых действий в Мариуполе, они прекращены.
Katika mazungumzo yaliyofanyika katika ikulu ya Kremlin, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alimwambia Rais Putin kwamba uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unakinzana na katiba ya Umoja wa Mataifa. Maneno ya Guterres yanakuja baada ya maneno yaliyotolewa na waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov, ambaye ameionya jumuiya ya kujihami ya mataifa ya Magharibi NATO dhidi ya kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi alisema kuna hatari ya mzozo huo kuongezeka na kufikia hadi vita ya tatu ya dunia, lakini Guterres amesisitiza kufuatwa kwa utaratibu wa Umoja wa Mataifa.
Ninaelewa malalamiko haya, lakini kwa mtazamo wetu malalamiko lazima yatatuliwe kulingana na vyombo vya Umoja wa Mataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa tulionao. Na jambo moja ambalo tunaamini kwa dhati na tunachozingatia, najua kuwa kuna maoni tofauti hapa, ila tunachozingatia ni uvamizi wa eneo la Ukraine.
Pia katibu huyu mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema ana wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya kibinadamu na alitaka kuanzisha kundi jipya litakalojumuisha Ukraine na Urusi pamoja na Umoja wa Mataifa katika kuratibu uanzishwaji wa njia za kibinadamu. Nayo serikali ya Ujerumani imeidhinisha ugavi wa tanki 50 za kutungulia ndege kwa Ukraine. Uamuzi huo wa Berlin unakuja wakati Marekani na washirika wake wakikutana katika kambi ya ndege nchini Ujerumani na kuahidi silaha zaidi kwa Ukraine.
Tukiachana na mzozo huo kati ya Urusi na Ukraine, tunaelekea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako viongozi wa waasi wamekaribisha mkutano wa usalama kati yao na viongozi wa nchi hiyo ambao unafanyika mjini Nairobi, Kenya. Waasi hao wanasema wako tayari kuweka silaha zao chini japo kwa masharti, ili kuzingatia amani ama kufikiwa makubaliano ya amani katika taifa hilo. Mbelechi Msoshi anayefuatilia mkutano huu ametuandalia taarifa hii.
Ni zaidi ya wasimamizi wa makundi ya waasi 10 toka katika majimbo tatu ya eneo la mashariki mwa Kongo, yaani jimbo la Kivu Kaskazini na Kivu Kusini na wengine kutoka jimbo la Ituri. Wote wako katika mazungumzo na serikali ya DRC tangu Jumapili mjini Nairobi. Viongozi wa makundi haya ya waasi wanasema wako sasa tayari kuweka silaha chini. Wawakilishi wengine ambao wanadai kushika silaha kwa kukinga mauaji dhidi kabila yao waeleza hapa masharti zao kabla ya kuweka silaha chini.
Sasa message yangu ni kusema kama wale watu wote wenye iko mu prison ambao wenye walikamatiwa bila shida, hawana maantecedents yoyote, gouvernement itusaidie sana iwalibere. Kingine tunaomba gouvernement yetu itie nguvu sana kwa kusaidia wakaaji ya kuwarudisha tena kwa maeneo ambayo wenyewe walikuwa wanaishi zamani, paske wakongomani wanasumbuka sana kumapori, biko wanagonjwa kila siku na njaa inawapiga kila siku, na magrupa arme yenye ko muinchi, gouvernement inapasha monter ma stratégie juu ya kutafuta gisi watarudia kwao, na sisi wakongomani tunaishi mzuri saa wengine.
Serikali ni mzazi, hata watu wanaweza saidiwa. Kitu ingine, watu wametoka kwa manyumba zao, wamoja wakaingia refugee ma nchi tofauti, au watu warudi, na watu wenye wametoka mavilaje tofauti zao watafutiwe usalama, warudi kwao. Hiyo maneno yote akisha tengeneza hiyo mambo, hizo maneno, hizo shida tuko nazo, tunajua vita itakoma na itaisha.
Aster Matembo, yeye ni muasi toka jimboni Ituri, amehisi naye ni muda wa kuweka silaha chini na kujiunga na mpango wa serikali wa kurudisha waasi wote wa zamani katika maisha ya kawaida.
Kama chama chetu kimeamua moja kwa moja kuweka silaha chini kwa malengo tu tulete amani na kuingia kwenye mpango wa rais